Asituletee mambo ya ajabu, asitupangie maisha. Kinachomsumbua Harmonize ni wivu. Amemaliza mwaka hana tuzo hata moja.
We.
Amemaliza mwaka hana show za kimataifa kubwa. Ni tumbaku. Wewe sigara zako zimekushinda, unaangalia pombe za mwenzio. Anastiliwa saizi kuanzia yeye mpaka Ibra.
Eh?
Wanastiliwa na jembe ni jembe, wanakaa kwa jembe ni jembe, karibu wataosheshwa vyombo.
We.
Natoa pole, natoa pole.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nimeamua nimtafute Mr. Pimbi, mzee mwenye busara zake, mzee mwenye madini ya kila aina. Leo hii bwana Mr. Pimbi anakwenda kutema cheche za hali ya juu sana, cheche za pekee sana. Wengi mmeona siku ya jana kulikuwepo na timbwili zito sana kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa hiyo nikaona mimi kama PTV Tanzania presenter makini kabisa ndani ya PTV Tanzania, nikaona nimtafute Mr. Pimbi anipe madini. Ameonaje ugomvi ama timbwili la Rayvanny pamoja na Harmonize? Twende tukapiga story na Mr. Pimbi ndani ya PTV Tanzania. Bwana Mr. ni aje?
Gudi gudi mzee baba.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana Instagram imechafuka huko ndugu yangu.
Ah, watu wanasumbuliwa na wivu.
Wasanii waache kuimba nyimbo za pombe.
Wivu unamsumbua ndugu yenu, mwambieni atulie.
Wivu wa nini sasa? Jamaa ameeleza wazi kabisa watu watambue hilo.
Sasa wivu wa nini? Watu tunaona Rayvanny na maisha mazuri sasa hivi. Good life. Good life. Yeye hajawahi kutoa hit song ya mapiano katika maisha yake.
Ah, acha mambo yako bwana.
Niambie ametoa hit song gani?
Mandakiwe ni moja ya mapiano kali sana ambayo wengi waliona na ngoma ilifanya vizuri sana.
Sio ya kwake ile, ni yule Msauzi yuko South Africa, ile sio ya kwake.
Ati?
Sio ya kwake, ni ya Msauzi. Ndio maana hujaona Harmonize featuring sijui DJ nani yule, hamna. Ni DJ nani featuring Harmonize. Ameshirikishwa, sio ya kwake.
Rayvanny anapaniki nini sasa?
Rayvanny anapaniki nini? Rayvanny hawezi kupanic, alikuwa anamfundisha yule mtoto.
Ah.
Anamwambia kwamba wewe hujawahi kutoa hit song ya mapiano ambayo imeimbwa masuala ya pombe pombe. Lazima upaniki. Mtu ambaye anatamba mjini hapa na hit song za nani?
Za pombe.
Za pombe ni nani? Chui! Muongeze. Akitaka lenkeni, muongeze. Ndio huyo huyo baba. Weka glasi chini, chupa weka juu, acha wewe. Ndio anayetamba na nyimbo zake.
Sawa, niliona pale pia Baba Levo aliamua kuingilia kati. Anajifanya Harmonize anajua lakini hajui chochote na wala sio msanii.
Actually hakuna ambacho Harmonize anachokijua. Na ndio maana mimi nimekuuliza niletee hit song ya mapiano ya Harmonize hapa. Hakuna. Anastiliwa na kuhifadhiwa na jembe ni jembe. Umeshawahi kuona Hamu akiposti mjengo wake? Umeshawahi kuona Hamu akiposti mjengo wake? Ni kawaida hiyo.
Konde Village ile?
Konde Village wapi? Anastiliwa saizi kuanzia yeye mpaka Ibra.
Eh?
Wanastiliwa na jembe ni jembe, wanakaa kwa jembe ni jembe. Karibu wataosheshwa vyombo.
We.
Sasa ukishakaa kwa mtu kinachofuata nini? Si siku moja atakwambia bana, chombo kichafu hicho, shemeji yako hayupo, mfanyakazi hayupo. Osha hapo.
Wewe Harmonize anaishi kwa jembe ni jembe.
Kwani hamjui hilo? Nenda katafute anapokaa Harmonize, jasho litakutoka, hutopaona. Anakaa kwa jembe ni jembe.
Ile Konde Village ni ya jembe ni jembe.
Ni ya jembe ni jembe. Wewe umeshamuona Harmonize akaposti mjengo wake? Mjengo wake akasema hapa ndio mimi ninapoishi, ninapokaa. Umeshawahi kuona?
Unaona tu jamaa anacheza basketball pale nje.
Sasa tutashindana na mtu kama yule ambaye bado anakaa kwa watu. Yaani Rayvanny aanze kutoka povu kushindana na mtu ambaye bado anastiliwa na kukaa kwa jembe ni jembe. Utakuwa na akili timamu? Mtu ambaye lebo imemshinda amevunja lebo.
Hizo za ndani hizo.
Sasa amevunja, wasanii wako wapi? Ibra amebaki, ile sio lebo, yule ni ndugu.
Sasa mbona Ibra naye alimchana Rayvanny jana?
Sasa Ibra anamchana nini yule naye? Anamchana nini? Yule naye anamchana nini? Akaoshe vyombo kwa jembe ni jembe. Kwani hamjui Ibra anaosha vyombo kwa jembe ni jembe na kupiga deki? Apige deki huko, ana kazi nyingi za kufanya.
Okay.
Ana level za kukaa na kubishana na Chui.
Chui anasema kwamba Harmonize aache kelele. Harmonize lazima atambue kwamba yeye Chui alilipa pale bilioni 1.3 pale kwa Diamond Platnumz wakati anaondoka. Ni kweli kwamba Rayvanny alitoa bilioni 1.3?
Nataka nikwambie wewe pamoja na wengine Watanzania wasiojua, Rayvanny alilipa bilioni 1.3. Mimi mwenyewe nikiwepo naona kwa macho yangu.
We.
Na BASATA waliitwa Alilipa mbele ya BASATA, mbele yangu, mbele ya wanasheria, mbele ya Diamondplatnumz. Mimi mwenyewe nikiwepo kama shahidi. Achana nao wala tumbaku.
Harmonize anasema kwamba kama Rayvanny umelipa bilioni 1.3, nataka unioneshe mkataba.
Mkataba gani?
Uone mkataba ambao unaonyesha kwamba Rayvanny kalipa bilioni 1.3.
Yeye alionyesha mkataba wakati anatoka kule. Yeye anavyotaka Rayvanny aonyeshe mkataba, yeye alionyesha mkataba, anajua nini maana ya mkataba.
Aonyeshe karatasi.
Yeye alionyesha karatasi wakati anatoka kule, alionyesha karatasi kwamba karatasi hapa nimelipa. Mkataba ni siri baina ya mtu na mtu, watu wawili walioingia mkataba ni siri yao. Huwezi ukatoa mkataba. Ndio maana unaona hata kina Faisal, wachezaji wa Yanga, wa Simba, hakuna ambaye anaweza katoka kwambia mkataba wangu huu hapa, nimelipwa na Yanga. Hakuna. Mkataba ni jambo la siri.
Sawa sawa. Mr Pimbi, muda mwingi sana umekuwa ukimtetea Rayvanny, japo Rayvanny sometime ana makosa, lakini Mr Pimbi unataka kumfanya Rayvanny hana makosa pale anapokosea.
Ah, sasa haya niambie wewe, alianza chokochoko ni nani? Alianza chokochoko ni nani?
Harmonize hajamchokoza yoyote, ila ameweka posti kwenye Insta story yake.
Wewe bana, ukishasema mtu mfupi kama kiberiti umemchokoza nani? Umemchokoza nani?
Mfupi kama kiberiti.
Umemchokoza nani? Umemchokoza Pimbi.
Hajatajwa jina pale.
Kama sio Pimbi Tausi. Kwa hiyo mimi nikiamka nikiangalia post na kushambulia kama kawaida.
Au sio? Sawa. Harmonize anasema kwamba wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi.
Yeye na nyimbo zake za sigara. Yeye mbona na nyimbo za sigara na kohoa kohoa kila wakati? Nani amemwambia apunguze nyimbo za sigara? Nyimbo za sigara kila saa na kohoa. Nani amesema punguza kukohoa? Asituletee mambo ya ajabu, asitupangie maisha.
Au sio?
Asitupangie maisha. Yeye nyimbo za sigara zimeshabuma, sasa anaona mwenzie nyimbo za pombe zinawaka hivi. Zinawaka, zinampeleka Rayvanny kimataifa, jicho linamtoka. Wewe bwana, kama unaona nyimbo za pombe zinampa booster Rayvanny, imba na wewe tuone kama kidume.
Kama ataenda mjini.
Imba, aende mjini wapi ule? Nyimbo za sigara zenyewe zimeshindwa kumpeleka mjini.
Ah, we.
Nyimbo za sigara tu zimeshindwa kumpeleka mjini. Amesha kukohoa.
Baada ya Rayvanny kuzungumza kwamba kijana atulie, kwamba Harmonize atulie, aache kelele, nimeona mashabiki wengi sana wanasema kwamba kiukweli Rayvanny amepaniki sana. Labda kuna ugomvi wowote na Rayvanny na Harmonize ambao upo chini chini ya kapeti?
Rayvanny hana ugomvi na Harmonize. Kinachomsumbua Harmonize ni wivu. Amemaliza mwaka hana tuzo hata moja.
We.
Amemaliza mwaka hana show za kimataifa kubwa. Worldwide show. Ni wivu.
Unamsumbua Harmonize.
Unamsumbua. Alafu nyinyi msichokijua, yule bwana sasa hivi kafulia, hana hela.
Kwa hiyo Rayvanny anajua kabisa maisha ya Harmonize.
Anajua, mbona yako wazi? Yako wazi. Yule bwana kaka mwambie aposti tu video ya mjengo wake.
Okay.
Uone.
Ndio maana hapa nikaona Rayvanny anasema kwamba ndio maana nakusamehe bure kabisa.
Anamsamehe maskini ya Mungu. Rayvanny mnafanya cha maana kumsamehe huyu, sio yeye, ni tumbaku.
Sawa. Unadhani tunakoelekea ni wapi? Malumbano kama haya Rayvanny na Harmonize, malumbano kama haya yanaleta picha gani?
Tunampa booster. Kijana ameona amefulia, booster la Faiza limefeli, booster sijui la mke wa Manara limefeli, anaamua kuhamia kwa Rayvanny ili apate booster. Na mimi nataka nimwambie kwa Rayvanny atapata booster. Atapata booster. Kwa Rayvanny atapata booster. Maana kajaribu Faiza, booster limeenda dakika mbili limebuma. Kaenda kwa mke wa Manara, booster dakika mbili limebuma. Kaja kwa Rayvanny, tutampa booster kwa sababu Rayvanny ni msanii wa kimataifa.
Jambo lingine ambalo linashangaza ni kwamba Harmonize ile lebo ni ya kwake ama sio ya kwake?
Ana lebo pale. Lebo yenyewe ameshavunja. Kila kitu ilikuwa ni jembe ni jembe pale. Hana lebo pale.
Sasa Harmonize mbona kama anavimba hivi, anavimbia nini?
Wewe hujui wala tumbaku. Wala tumbaku siku zote wanavimba. Ukiwaona wanavimba afu hawana kitu. Ndivyo walivyo. Sasa yule Makonde anavimba wakati sisi tunajua za ndani. Hata kukaa na kaa kwa jembe ni jembe. Kula na kula chakula chonua jembe ni jembe.
Kwa jamaa anavimba tu lakini hamna kitu kabisa.
Sasa Rayvanny apoteze muda na mtu ambaye anakaa kwa mtu.
Sasa mbona wanabishana sasa?
Anafanyaje? Anamfundisha Rayvanny abishane na Hamo. Rayvanny anamfundisha Hamo. Anamwelekeza kwamba bwana mdogo unatakiwa kuwa inspired.
Tulia wewe.
Tulia wewe, mwaka unaisha huna hata tuzo. Sisi tuna tuzo zaidi ya 6. Hebu iga hivyo vitu.
Za kukohoa na ni kweli kanyamaza.
Na sasa tunaunyamazisha mji.
Ati?
Mji tunaunyamazisha wote. Nakwambia hii bongo yote inakaa kimya, Afrika Mashariki yote inakaa kimya.
Kwa lipi sasa?
Video Nitongoze. Video ya Nitongoze tunakalisha mji mzima wote kimya. Nchi nzima hii Afrika Mashariki inakaa kimya.
Ndio pombe hizo sasa.
Ndio pombe. Sasa tu wenyewe wamekelekwa na pombe. Tunazianika sasa pombe sasa vizuri. Chui baba. Jimwagie pombe, oga pombe, kunywa pombe. Wao si wanachukizwa na pombe. Jimwagie pombe, oga pombe, nawa pombe.
Sawa sawa. Bwana, nadhani tumalize Mr. Pimbi. Haya mambo ni ya faster faster tu, watu wameshaelewa bwana busara zako, au sio? Labda neno moja kwa mwanamuziki Harmonize, aache kitu gani ili mambo haya yasilete bugudha kwa mashabiki zake?
A concentrate na kazi zake. Unajua ukisha kazi zako zikisha kushinda, ukaanza kufuatilia kazi za mwenzio, ndio shida. Wewe sigara zako zimekushinda, unaangalia pombe za mwenzio.
Wewe jamaa enda kakohoe huko.
Akakohoe tu. Kukohoa kwenye kumemshinda. Anatangatanga sasa, nataka tumwambie hivi. Pombe bwana wewe kama zinakukera pombe, sisi tutanawa, tutazioga, tutakunywa, tutalala kwenye pombe, swimming pool yote tunajaza pombe, tunaogelea kwenye pombe.
Aje pale next level nini?
Aje aone akutane na pombe anywe mpaka garagare.
Sawa. Bwana mtazamaji popote ulipo, bila shaka umeona na umesikia madini ya Mr. Pimbi. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu harakati ambazo zinaendelea kwa sasa ama ugomvi ambao unaendelea kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Bila shaka wengi mmeona mashabiki na wadau mbalimbali wameamua kuingilia kati kitendo cha mwanamuziki Harmonize kusema kwamba wasanii wapunguze kuimba nyimbo za pombe, wasidhani kwamba watu wote ni walevi. Sasa kitendo hicho cha Harmonize kuweka Insta story hiyo ni kwamba watu wamemlenga Harmonize kwamba Harmonize kama anamsanua hivi Konde Boy, kama anamchana hivi Konde Boy ambaye sasa hivi ana ngoma yake ya Nitongoze, na wengi sasa hivi wasanii wengi wanaimba ngoma za Amapiano, na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.